Mambo vipi? Kama kawaida, Mike ya Denap tumekuambia kwamba itafika ofisini kwako. Leo niko hapa Sinza Mugabe, niko kwa Joselina Store. Anahusika na nini? Anafanya nini? Nyuma huko kuna namna unaona vitu vikishamiri shamiri. Basi hayo yote mengi mazuri utayafahamu kutoka kwake. Mimi naitwa Binti Minhaji. Una nafasi nzuri ya kuweza kunifollow hivyo kule Instagram, lakini pia una nafasi ya kutufollow kama Deni_Tanzania. Denap iko kwa ajili yako. Tuko na mfanyabiashara, ni mtumiaji wa Denap, utafahamu mengi kuhusiana na Denap, lakini pia utafahamu kuhusiana na biashara yake. Kama ambavyo nimekuambia kwamba niko hapa kwa Joselina Sinza Mugabe na mengi mazuri utafahamu. Moja ya mfanyabiashara kiuhalisia, yani unaenda direct na jina, lakini katikati yake hapo mwishoni kuna store. Unajua store ina vitu vingi sana,
Yani store ina kila kitu, ina kila kitu kama unavyosikia jina lenyewe ni store.
na wewe mwenyewe una kila kitu hapa ndani.
Kila kitu.
Okay, jina si geni tena, Joselina Store. Hebu tuambie kwanza kuhusiana na Denap. Mimi natamani kufahamu umeanza kutumia Denap kwa muda gani na ulifahamu kupitia nani ama ulifahamu kupitia mitandao ya kijamii?
Denap nimeanza kuitumia tangu ilivyoanzishwa, ni muda mrefu, yani mwaka sasa.
Kwa wakati Denap inasherehekea mwaka mmoja na wewe unasherehekea kutumia Denap.
Yeah, wakati Deni inasherehekea mwaka mmoja na mimi nimesherehekea mwaka mmoja kwa kutumia Denap.
Okay. Ulifahamu kupitia mtu ama ulifahamu kupitia mitandao ya kijamii?
Mimi nipo kwenye programu ya Akili Kubwa ambapo ndani yake ndo Denap imo. Kwa hiyo wakati inaanzishwa nilikuwa ni mwanachama wa, yani ni nani wanaita?
Akili Kubwa Family, kwa hiyo ulikuwa direct.
Yes, family. Nilikuwa direct na familia, kwa hiyo ilikuwa sio changamoto, sio ngumu kuingia kwenye kutumia Denap.
Biashara yako haina mwaka mmoja, si ndivyo?
Biashara yangu ina miaka 3 sasa.
Ina miaka 3 na Denap umetimiza mwaka mmoja, kwa maana hiyo na wewe una mwaka mmoja kutimiza Denap. Kwenye hii miaka 2 wakati hautumii Denap ilikuwaje kwenye biashara?
Ya, kabla ya Denap ya, changamoto zilikuwepo kama unavyojua Watanzania kutumia pesa hajaona mzigo ni changamoto ya na sio miaka 3, ni miaka 4.
Mzigo sio kweli.
Mimi biashara yangu huu ni mwaka 4 tunamaliza. Kwa hiyo mtu kutumia pesa yake hajaona kitu ni ngumu. Kwa hiyo Denap imerahisisha sana sana sana. Unaweza ukaagiza mteja, ukaagiza chochote kile ambacho unakihitaji kwa mfanyabiashara na ukamwamini kupitia Denap. Ya, kwa sababu wana mawakala mikoa yote na unaweza ukalipia bidhaa yako kisha fikishiwa mzigo wako sehemu ambayo unapatikana.
Uko hapa Sinza Mugabe, naamini wateja wako sana sana walikuwa ni wa hapa na wale wa mitandao ya kijamii. Denap inapatikana mikoa yote kama ambavyo umesema. Imekurahisishia kwa namna gani wewe kufika? Yaani kupata mteja kutoka hapa lakini unampata kutoka Mwanza, imekurahisishia kwa namna gani watu kuifahamu Joselina Store?
Unajua mtu akishatumia mmoja akitumia Denap, akipokea mzigo kupitia Denap, ni rahisi mteja mwingine kumconnect ndugu yake, rafiki yake, kwamba unaweza ukaagiza kwa mtu fulani, atalipia, utalipia baada ya kupokea, kwa sababu wanatumia application ya Den, fanyaje wateja kulipia mizigo yao.
Imekuongezea wateja zaidi.
Yeah.
Okay. Mimi natamani kufahamu mara ya mwisho wewe kuweza kuandika taarifa ya mzigo wako kwa mteja, lakini pia mzigo ulikuwa unaelekea mkoa gani?
Yeah, kwa sasa wateja wangu wengi wanalipia, yani mteja anachagua mwenyewe kwamba analipia kabisa au analipia baada ya kupokea. Yeah, kwa mara mwisho ni wiki moja nyuma nimeagiza kwa kupitia Denap.
Okay. Ilikuwa inaenda mkoa gani?
Musoma.
Musoma. Musoma nao wanaendelea kuenjoy na Joselina Store.
Yeah, Musoma wana enjoy.
Natamani nikusikie maoni yako kwa namna gani. Denap kuna feature mpya inaanza hivi karibuni. Mteja anapata fursa, nimekusikia kuna namna kidogo umezungumza. Kuna fursa mteja anaipata ya kulipia mzigo, lakini wewe hiyo pesa hauipati mpaka pale atakapopokea mzigo. Hii unaizungumziaje feature hii mpya ambayo inakuja hivi karibuni?
Sasa hiyo pia inakuwa ni rahisi kwa sababu mteja atalipia kwenye application. Unajua Watanzania anaamini zaidi application kwa sababu tayari watu wako mitandaoni.
System iko sawa.
Kwa hiyo ni rahisi kulipia kwenye application zaidi kuliko kumpa mtu.
Kumpa mtu physically.
Yeah. Kama ilivyo kwenye mitandao mingine kama Alibaba, kwa hata hii pia mtu hawezi akaona kama ni kitu kigeni sana, yeah, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kipo kwa muda mrefu kwenye jamii.
Unakizungumziaje sasa kinakuja hivi karibuni?
Nadhani itakuwa ni maendeleo makubwa kwa wateja wetu na sisi pia wafanya biashara.
Okay. Joselina, mikoa gani unafanya vizuri zaidi kwa maana agent wa Denap anapokea mizigo sana?
Wateja wengi wako Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya, yeah.
Kwa hiyo mikoa hiyo ndo ambao kidogo wamechangamka changamka.
Hiyo mikoa imechangamka.
Okay. Kwa yule mfanyabiashara ambaye hatumii Denapp, yuko tu anafanya biashara pengine ana miaka 4 5 ama kama ya kwako hiyo 4, una lipi la kumwambia?
Namshauri atumie Denapp, ni application nzuri, inarahisisha biashara kati ya mteja na muuzaji, lakini pia inawaunganisha muuzaji na mfanyabiashara.
Natamani kutuzungumzia kwenye swala la uaminifu. Unauza, naona vitu hapa vyombo vyombo nini na chai, chupa za chai naziona juu. Unaweza kaniambia hii chupa inaingia vikombe 12, ngoma imeletwa inaingia vikombe 5. Kwenye uaminifu, maana uzuri wa Denapp inakuonesha mzigo, inaonesha ni nini. Uaminifu umekuongezea kwa namna gani baada ya kutumia hii app?
Uaminifu, unajua ukishamtumia mteja kile kitu ambacho yeye anatarajia kukiona, ni rahisi kukuamini kesho, hawezi tena kurudi kwako kukuagiza. Ni tofauti na pale ambapo mteja anajua anapokea kitu fulani, alafu anapokea kitu kingine tofauti, hapo tayari umeshavunja uaminifu na mteja na ni ngumu yule mteja kurudi kwako tena. Kwa hiyo kama unahisi kwamba hiki kitu kinakuwa na complication kidogo, mteja anahitaji maelekezo zaidi ili ajue kwamba anachokiagiza kiko ni kitu cha namna fulani. Kwa hiyo inabidi umpe maelekezo ili kupunguza zile changamoto zingine. Mzigo umefika, mteja alikuwa anajua hiki na wewe umemtumia kitu ambacho wewe unajua kiko sahihi, lakini kumbe mteja alielewa vingine kulingana na picha tu au video, hakuelewa vizuri. Kwa hiyo uaminifu ni moja ya kitu ambacho kinafanya biashara yako ikue.
Okay, Denapp hapo kati kwenye uaminifu na natamani kukusikia. Unajua sisi pia ni wateja na pia ni wafanya biashara. Kuna namna nakwambia Joselina, nataka product kutoka kwako, pengine chupa ya chai ama hii seti ya vijiko, miko na kadhalika. Natuma mzigo alafu ngoma uonekani. Kumetokea hapa katikati mitandao ya kijamii watu wanataka product lakini ukuta pesa inapotea hewani, ila Denapp iko hapa mtukati, anamlinda mteja, anakulinda na wewe mfanya biashara. Inatengeneza uaminifu. Kwenye hii natamani kukusikia zaidi ili yule ambaye anatutazama anatufuatilia aelewe kuepukana na matapeli ya mitandaoni, lakini pia kumrahisishia yeye kutengeneza uaminifu zaidi kwa mteja.
Denapp wako katikati. Kwa mimi na mteja hatuaminiani. Kwa ni rahisi mteja akaamini Denapp kwa sababu tayari kuna watu ambao wanatumia Denapp, kuna ripoti ambazo zinaonyesha kwamba watu wanalipia kupitia Denapp. Kwa ni rahisi tu mteja kumtumia kitu na mimi ni kumtumia kitu kwa sababu mimi naamini application na waamini Denapp kwamba ni watu ambao wanafanya kazi vizuri, ni watu ambao ni waaminifu, ni watu ambao wapo kwa ajili ya kukuza biashara za watu wengi Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi ni rahisi pia hata kumconvince mteja kwamba utalipia mzigo wako ukishafika, utalipia kwenye ofisi za Denapp mkoani kwako. Kwa hiyo huna haja kunipa pesa yako mzigo ukishafika hivyo. Kwa kikubwa tu na yeye awe mwaminifu kwamba mzigo ukishafika aende akalipie, kwa sababu pia changamoto ni kwamba mtu anaweza kaagiza kwa kujaribu kwamba ni kweli. Ya, unajua pia biashara ya mtandao pia kuna watu bado hawaifahamu kabisa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui kabisa anaweza akakuagiza, lakini alikuwa anafanya majaribio. Kwa ukishafika mzigo unampigia simu anakula kona.
Tuzungumze sasa kuhusiana na kile ambacho unakifanya Joselina Store. Kwa nini unafanya biashara hii? Naona madulvet hapa, naona mapazia, masufuria, ma hotpot, vitu vingi sana. Kwa nini hii na isiwe nyingine?
Napenda vyombo. Sasa unajua vyombo vinahusisha maakuli.
Yes.
Yeah.
Unapenda vyombo?
Yeah, napenda vyombo, lakini pia ni biashara ambayo naweza kuifanya. Yeah. Kwa hiyo unajua unaweza ukawa unapenda kitu fulani, ila kwa vile kile kitu ukifanya hakiendi, inabidi ufanye kile ambacho kifanya kinaenda. Yeah.
Sasa hivi wafanya biashara mna system moja, yani mimi nikija nisichomoke kwako Joselina, nataka kitu hapa, kama huna keshi ndugu yangu naekesha, kama ni kwa wiki kiasi fulani. Hii inaongeza nini? Yani mnataka kutuhold ama kuna namna unataka unikamate tu?
Sikukamati, lakini pia yani sikukamati au naweza nikawa wateja wako wengi, lakini pia competition ya biashara ni kubwa.
Au wateja wachache sasa hivi?
Kwa hiyo unapokuwa unarahisisha biashara yako kwa mteja, inakuwa ni rahisi yule mteja kuwa wa kwako kila siku, kwa sababu unatamani wewe leo uje ununue kwangu na kesho urudi na rafiki yako umlete hivyo, ili familia kwenye biashara yangu iwe kubwa. Kwa hiyo Mtu anaweza akalipa kidogo kidogo kama hana cash. Kwa hiyo itamsaidia yule mtu ambaye hana pesa ya hapo hapo. Lakini pia ukizingatia majukumu ni mengi, kwa mtu anapata pesa, alikuwa amepanga atafanya kitu fulani mwezi huu, lakini inafeli. Kwa hiyo akiwa anatoa kidogo kidogo inamsaidia, anajikuta mpaka mwaka unaisha alishakamilisha mambo mengi, yani bila kutumia nguvu.
Okay. Hii huduma ya lipa baada ya kupokea ni kwa watu wa mikoani tu ama wadau pia wanapata fursa hii?
Hata Dar es Salaam pia.
Wanapata.
Yeah.
Okay. Kuna mtu anataka kununua, umezungumza Lindi huko sio wapi, anatamani kupata products na kwa mimi ninavyojua kila kikombe kina namna yake. Ule upangaji, maana unajua kuna ubunifu sasa hivi kwa wafanyabiashara. Natamani kujua wewe unatumia ubunifu wa namna gani kumconvince. Kuna mtu anatamani kutumia hizo sahani si ndo za kisu si sahani gani, lakini kwenye upangaji wa vitu haiko vizuri. Na umeniambia unapenda vyombo, unapenda kupika. Mtu anataka kulilemba vizuri jiko lake kwa haraka haraka tu kwa dakika chache, analembaje lembaje kupitia hizi product?
Sasa hapo inategemea na mtu, lakini inategemea na vitu ambavyo anakuwa navyo. Kwa ujumla vyombo ni urembo, yani vyombo ni decoration. Ukiachana kwamba unavitumia kwenye mambo ya mapishi, chakula, bado tu hata kama upiki unaweza ukaviweka pale ukavipamba vizuri tu, kuvikaa kabatini au umeweka dining, bado ni urembo mmoja mzuri sana.
Urembo upo pia.
Kwa hiyo itategemea na bidhaa ambazo na chombo ambacho mtu anacho na anakiweka wapi. Kwa hiyo ukinipa kazi ya kukupambia jiko lako, kupamba nyumba yako, yeah, nitakushauri.
Kwa hiyo kuna vya shemeji, kuna vya watoto fresh.
Yeah, hiyo nayo ipo, ni nzuri. Unajua mtu kama ni mtu wako special, inabidi sasa umtreat special special.
Special special. Okay. Mwisho tumalizie sasa, unazungumza nini kuhusiana na biashara yako? Hapa nitakupa fursa pia kutaja mitandao ya kijamii unapatikanaje, lakini pia kama utatamani kuzungumza kuhusiana na Denap na wafanyabiashara kwa wale ambao hawatumii Denap kwa sani wa kwako, karibu.
Yeah, kwa upande wa biashara yangu nawakaribisha sana Joselina Store. Tuko Dar es Salaam, Sinza Mugabe. Yeah, tuna fursa nyingi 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 kwa wateja wetu. Unaweza ukalipia cash bidhaa zetu, unaweza ukalipia baada ya kupokea mzigo, unaweza ukawekeza, unaweza ukacheza mchezo. Yani ni wewe tu unachagua kwamba nini unakihitaji. Kwa tunafanya delivery kama hivyo, unalipia baada kupitia Denap, lakini pia unaweza ukalipa kabisa kwa wale ambao walishatuamini tayari. Hivyo kwa wateja wote jamani, mlioko mikoani, lakini pia mlioko Dar es Salaam, unaweza ukaagiza na sisi au sehemu nyingine yoyote ile kupitia Denap. Kwa hata kama umekutana na mtu ambaye hajui kama kuna Denap, unaweza ukamwambia nataka niagize, lakini kuna watu fulani naomba nikalipie kwao. Kwa kama hawajui, unaweza kumpa maelekezo na namba zao hapo ili awafikie Denap na uweze kupata bidhaa ambayo unahitaji.
Haya, huyo alikuwa ni Joselina Store kutoka hapa Sinza Mugabe. Mimi sina la ziada, kumbuka Mike ya Den iko kwa ajili yako wewe mfanyabiashara ambao unatumia app hii hapa ya Denap. Cha kufanya, pakua app yetu kupitia App Store ama Play Store. Mimi naitwa Binti Minhaji, unaweza ukanifollow hivyo kule Instagram, lakini pia unaweza ukatufollow kama Deni_Tanzania. Bye bye.